Alikuwa impeached, alikuwa anaimpeachiwa. Kalonzo Musyoka alisimama na yeye. So mimi chenye nilitaka kujua after Kalonzo Musyoka kusimama na Rigathi Gachagua, what next? Rigathi Gachagua akasema ya kwamba yeye kama Rigathi Gachagua still anajiamini ako na power, still anajiamini ako na followers, ya kwamba 2027 anaweza ungana na Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni, Natembeya, Eugene Wamalwa na maviongozi wengine ili wakuje na liberation ya kuokoa hii nchi yetu. Lakini I still differ with Rigathi Gachagua. The fact that nilikuwa hata na kusympathize, nilikuwa na kusupport, lakini hapa naona sasa unatudanganya. E to support Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka akuwe president wa Republic of Muoga. Mtu mwenye, my friend, we need serious people. We need serious people whereby mtu akisema anasimama na anataka president, anaenda ni mtu mwenye anachukua, sio mtu mwenye akisutuliwa tu kidogo na ma-GSU ashaenda chini ya maji. So Rigathi Gachagua hapo mimi siwezi kuba hapo, siko eti una support Kalonzo Musyoka, mtu muoga, coward. Ni nini ametufanyia? Kalonzo, okay, Kalonzo ametufanyia nini? Ndio sasa umsupport 2027. We know very well you supporting Kalonzo Musyoka is a revenge. We don't want a politics of revenge. Hiyo still hakuna maendeleo mtatuletea. Sisi tunajua mnataka muungane ili mfanye nini? Mugawane power. And that's what we don't want. Sisi kama wewe Rigathi Gachagua unataka kusimama na Kalonzo ili utoe William Samoei Ruto, sisi bado tutapigia Ruto kwa sababu tunajua very well it will be a vote of sympathy, it will be a vote of revenge, and that's what we don't want. So we condemn it in high condemnity. We don't want that thing. Sisi kama umesema mwenye atasimama ako competent, a leader who will be competent, intelligent to stand to vie as a president, you will support. Hapo tunaweza agree na wewe. Unajua, mimi naweza sema mtu kama Okiya Omtatah akisimama, at least ni mtu mwenye tunaona vitu anafanya. Okiya Omtatah anapigania wananchi. Okiya Omtatah ni mtu anakuanga na stand. So mtu kama Okiya Omtatah akitaka presidential seat, mimi naweza simama naye, naweza mkampenia, naweza muuzia. So mimi na believe on the government that will come, government that will be serious, serious to change our life, serious to change our suffering, serious to empower youth, serious to encourage those people who have already lose hope. The government who will be there for us, the government who will increase population of workers, who increase empowerment. Hiyo ndio government tunataka. Tunataka serikali yenye sector education iko perfectly, watoto wana perform, mashule zinazidi kujengwa, mahospitali zinajengwa. Tunataka nini kama hizo, mtu kama huyo, mtu mwenye ako na agenda mzuri ya kubadilishia wananchi maisha. So being that you are impeached with William Samoei Ruto does not mean that you support whoever you will support, that that person will win. Hapo hapo tusidanganyane. Eti mtu Rigathi Gachagua atasupport ndiye atawin? Never. Sisi ndio wapiga kura na sisi ndio tunaamua ni nani tunataka. Tunataka intelligent people. Tunataka watu wenye wanasikia maoni yetu, watu wenye wanatembea kwa ground. Tunataka mtu kama, unajua mimi, by the way, people are saying that Okiya Omtatah hawezi, lakini you never know. You never know. A 9 years boy child can pregnant 37 years old. So never judge a book by its cover. Yes, never judge a book by its cover. Mimi naamini kwa Okiya Omtatah kwa sababu Okiya Omtatah yeye hata kwa hii government ya William Samoei Ruto ametakwa mara mingi.
Lakini being that yeye ni honest, yeye ni obedient, yeye ni mtu intelligent, that's why hakuwahi husiana na hii government ya William Samoei Ruto. Mimi naungana na Okiya Omtatah. Na Mkenya yoyote mwenye ako hapo, tafadhali mimi nakwambia pigia mtu mwenye unajua atabadilishia maisha yako. Uende nyumbani ati
Oria, unaenda nyumbani? Sasa tu unaenda umeenda nyumbani mwisho umeenda nyumbani, umeenda lini nyumbani?
naenda nyumbani bwana. Stadium gani Omosh? Last year.
Last year. Wewe ni wale wa one year ndio unamaliza one year ndio unaenda nyumbani.
Hakuna stadium. Si ya county.
Oria, nini zote mpira zote saa hii ile Luo Nyanza, unajua inaenda kupigwa wapi? Wapi inaenda kupigwa wapi? Game zote za football zinaenda kuchezwa wapi?
Si wewe useme. Juu wewe unajua, juu mimi siko aware, juu mimi najua.
Wewe hujui mechi.
Juu
Unaona hapo senye unadharau mpira zote inaenda kucheza Luo Nyanza zote inaenda Siaya.
eh. So Omosh nikuulize Mgwena, Siaya County.
Hapo Migwena.
So Omosh, do you think that everyone is talented in football? The answer is no. Wewe upigi ball, mimi sipigi ball. Si Raila kufanyii kitu yenye anaona wewe uko perfect on.
Wewe unajuaje Raila nisaidie?
The fact that mimi sijaona akikusaidia, ninajua hajakusaidia.
Sasa unataka oh, Oria
Eh. Bwana Omosh, unajua kukufia mtu. Omosh, ulikuwa unaenda maandamano, tia kazi na chapo hapo na huko tu hapo. Lakini Raila Amolo Odinga anajua hizi vitu zote. Amekusaidia na nini? Yenye unaweza niambia Oria, mimi kama Oria, mimi kama Omosh, ndio hii Raila amenisaidia na hii.
Oria, Raila hata kama hajakusaidia, hiyo jina yake peke yake ukitumia vizuri ni pesa.
Hajakusaidia. Eh. Nimekusaidia.
Oria, jina ya Raila ni pesa. So siwezi bisana na wewe. Hata sasa hii nimekaa na wewe na discuss mambo ya Raila. Hapo nimetoka. Na hata siongei tena.
So guys, umeona Omosh amelenga. Juu nimemuuliza Raila ashamfanyia nini? Amekataa kunijibu. Amesema jina ya Raila tu, hiyo ni maisha bora. But kama mimi, kama Oria, nilitoka kwa Raila kwa sababu nilifeel that Raila Amolo Odinga hatujali. Raila Amolo Odinga angekuwa
Oria unanisa wewe Oria unasaidia Raila nini? Oria mimi na ukweli ya Mungu, Oria hawakupiga kura. Ukweli wala Oria hawakupiga. Najua hawakupiga.
So nipige mtu ataanguka.
Oria hawakupiga kura.
Nilijua ataanguka, mimi nilishasema result.
Hawakupiga kura. Hakuna kura yenye ulipiga.
Omosh.
Wewe unakuja tu kupiga mdomo, watu waonekana wanakutumia. Enda utusi Raila, nitakubuyia la lunch.
Land.
Enda utusi Raila, nitakubuyia kahawa. Enda utusi Raila, nitakupea pesa unyoe nao beef. So wewe unapiga tu Raila, Oria ukisema tu Oria hawakupiga kura.
Bwana, nilipiga kura bwana.
Oria hawakupiga kura.
Kwani ukipiga kura upige selfie hapo ndani?
Wapi ulipiga kura wapi?
Mimi nilipiga kura nyumbani.
Ulipiga kura wapi?
Siaya County.
Wapi?
Mahali inaitwa Sagam. Hapo ndio nilipiga kura.
ID yake inaanza na
My friend. Sasa niambia
ID yake inaanza namba namba inaanza na namba na hapo
35.
35. Oria hata una hata ID hauna.
ID yangu inaanza na 35. So unajua ati hata ID sina.
Oria hata hauna hata.
So Omosh, do you feel that Raila Amolo Odinga si anaenda AU? Atoke AU.
Abu nitoe hapo, ongea kama wewe.
No.
Nitoe kwa suri ya Raila mimi.
So guys, umeona Omosh amekimbia interview.
Yaani nimetoka hapo nasema. Mimi nabishana wewe.
Really? So ningependa tu kuambia wananchi hivi, my youth, Omosh ametoroka interview juu nimemface na ukweli.
Mimi nikae nibishana wewe mambo ya Raila.
Raila Amolo Odinga hatujali. Raila tupendi. That's why tukisemanga some people feel bitter. Last month hapa Maverick Aoko alikuwa kidnapped. Raila never talked about it. Now the government that kidnapped Maverick Aoko was government of William Samoei Ruto, whereby Raila Amolo Odinga don't on. Raila Amolo Odinga is on that government. So that's why I'm always differing with Raila Amolo Odinga, because he doesn't care about us Luos. We don't have development. We don't have works. Huh? Empowerment hakuna. Angekuwa anatujali, Raila Amolo Odinga could have now empower us as youth who has been supporting him. That's why nilijump nikasema if Raila Amolo Odinga cannot Care about me, then be it. Nitoke hapo. That's why nilitoka kwa Raila Amolo Odinga. That's why nikiambia Ngomoshi ya kwamba huyu jamaa hatujali, na ni ukweli hatujali. So some people think that tunapinga tu Raila necessary. No, unnecessary. No. Raila Amolo Odinga tunamwambianga facts. Ni nini ashaituita tukae chini na yeye tuzungumuze, achukue mawaidha yetu, tumpe mawaidha, atupe mawaidha yake. Hakuna. Kwa sababu gani? Hatujali. So that's all I can say about Raila Amolo Odinga. Thank you. Kata nichape hiyo ya Joe sasa. Haya, Joe. Mar Joe no tina ni.
Nini yako hata imejaa. Umekata hiyo yangu kweli? Wewe ni nani bwana?
Mwenye anang'ang'ana hapo kupiga.